Ulimwengu ambao unazungukwa na majumba mbalimbali, anasa za kila namna, unahitaji mzazi naye kuongeza bidii, kujiweka wakfu, kuhakikisha kwamba anamtoa mtoto katika mambo kama haya. Hebu fikiria nyuso za watoto wako. Unawezaje kutoa mtoto kujua kwamba mtoto uso wake huu una furaha, umekata tamaa, anapitia changamoto, ni mgonjwa? Wanawake wengi wanafahamu hili jambo, wanajua namna kumtazama mtoto wake akasema, mtoto wangu leo anaumwa, ana kitu kichwani kinamsumbua, leo hayuko vizuri, mtoto leo ana furaha sana. Kwa hiyo nyuso zinaeleza uhalisia wa jinsi ambavyo mtoto alivyo. Kwa hiyo mwalimu ambaye anajitoa wakfu kwa Mungu anapaswa apewe pia uwezo wa kuwa na hisia ya kulisoma somo la maisha ya mtoto wake kupitia uso wa mtoto wake.